Wako ndani, ni usiku wa manane. Sasa ukagongwa mlango, mwanaume ikabidi aende kufungua. Mbona ni usiku sana? Ni nani huyu anayeingia hapa ndani? Ghafla inatangulia bastola kuingia ndani. Mwanaume akarudishwa nyuma, akaja akalazwa hapa kifudifudi, yani unalalia tumbo, hakuna kuona kinachoendelea. Watu wakahitaji pesa. Mwamba ikabidi achukue simu adondoshe miamala kutoka benki, wauni wakachukua milioni 10 hapa. Milioni 10 wakaona haitoshi. Sasa wakati wanataka kuondoka, ikaonekana kama mke wa mshikaji ana tako kubwa hivi, afu kama mwana akavutiwa na ile tako. Hebu simama hapa, jitikise. Oya, mwanamke alivyolitikisa na nyama yakawa yanamwagika tu. Mmoja wao majambazi akasema, jamani, sio kweli. Ni kweli tumeiba hela, lakini huyu mwanamke naye anaonekana ni hela nyingine. Unaonaje kama tukiiba na utamu? Mwanamke akachukuliwa akapelekwa chumba cha pili huko. Mwanaume akawa anasikilizia tu milio. Mkewe ni alikuwa analia, baadaye ikaonekana kama ni anaulilia hivi. Ili mchanganya sana mshikaji, ila hakuna namna. Si ni majambazi wamevamia, sasa utafanya kitu gani? Kulipokucha asubuhi, kamzozo kalikuwa ni kakubwa kweli, kwa sababu mwanaume anaona kama mwanamke alikuwa anaufurahia hivi, yani kama kuna utamu alipata, kwa hiyo kama vile anataka amuoneshe nani kama alikuwa anamlingishia hivi. Oi, mwanamke alimind kinoma baada ya mumeo kumwambia ile kauli, alimpiga kichwa mwamba mpaka akakata moto. Sasa wewe uko hapo, mvamiwe mtu aliwe, alafu tena na wewe unataka umletee matatizo, utakuja kufa. Mi hapa naitwa Joe, hii hapa ni Movie Bank One. So kama huja subscribe ni vyema ukasubscribe na ukatana notification bell, maana inakuwa ni unyama sana. Tukidondosha kazi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuambiwa kwa tayari tumeshadondosha kazi. Haujapita Movie Time, it's your time. So ni vyema ukapita kule, pia kuna vigongo vingine vinaendelea kushuka kule. Hebu taratibu twende mwanzo wa story, alafu ndo utaelewa ilikuwaje na hao majambazi walichokifata kweli ndo hiki walichokuja kukitekeleza. Mlango unagongwa, bidada ikabidi aende kufungua mlango. Anayeingia anaingia mama mkwe. Hii ni mwanzo wa movie kabisa. Lakini binti alivyojaribu kumsalimia mama mkwe, mama mkwe ni kama akamtupilia mkono huyu binti mbali, alafu mama akapita mpaka sitting room. Binti akamfuata mama mkwe akamwambia, mama, nimejaribu kukusalimia pale lakini kama umenipotezea hivi, kuna tatizo gani? Binti anatizamwa na mama mkwe huku anamnyali. Akaongea shemeji yake, unajua sisi hatujaja kabisa kwa ajili yako. Yuko wapi ndugu yetu? Sisi tumekuja kuzungumza na ndugu yetu kwa sababu tunaona kabisa hatuna chochote cha kuongea na mwanamke kama wewe, mwanamke usiyekuwa mzalishaji. Yani huu bidada kumbe ana changamoto, ana miaka 2 kwenye hii ndoa, ameshindwa kutoa kitoto. Kwa hiyo watu wanaona kabisa anaendelea kula hela za kakao, ni bora aondoke tu atafutwe mke mwingine aje hapa. Mwamba akashuka akakuta aka kamzozo kanaendelea. Mwamba akawa upande wa mkewe, yani akasogea upande wa mkewe, alafu akauliza shida ni nini? Mama anasema unauliza shida ni nini? Shida ni wewe kuwa na huyu mwanamke kwa kipindi chote ambacho umekuwa naye na hazalishi. Wakazi gani sasa huyu mwanamke humu ndani? Mwanaume akasema, mama, haya ni makubaliano yetu sisi. Swala la kuwa na mtoto au kutokuwa na mtoto ni wakati ukiruhusu. Ukifika wakati wa Mungu mtoto tutakuwa naye. Mwanamke si akataka ashike begi la mama mkwe ili aliingize ndani. Mama mkwe alimwakia, akamwambia, sikiliza wewe mtoto, usiwe kama mpumbavu. Wa kulishika begi langu kulipeleka ndani sio wewe. Ungekuwa umezaa mtoto wako hapa ndo angefanya hivyo kwa ajili ya bibi yake. Mwamba akaona, mke wangu mambo yasiwe mengi. Hebu tuondoke twende ndani, tuwaache hapa maana naona kama wanaongea vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi sivielewi. Mwanamke akaondoka, Mwamba akabaki hapa na ndugu zake wanatizamana sasa, waendelee kupeana milawama maana kinachoendelea hapa ndani ni milawama. Imefika usiku, kimepikwa chakula, wako mezani wanakula, wanakula huku wananongwa hao, wanaongea kinoma. Yani chakula ni kizuri lakini kuzalisha ng'aa, yani wewe kaka anakupendea tu kupika chakula. Mama akalopoka, hata sio kupika chakula tu, kwa sababu hata kama utaoa mwanamke anayezaa akiwa hajui kupika, utajiri mfanyakazi anayejua kupika. Kwa swala la mwanamke kujua kupika lisio sababu ya kumfanya akae ndani wakati hawezi kuzalisha. Kikubwa tuone mwanamke anazalisha. Walimpa mineno, bidada akashindwa kula, ikabidi aondoke kwenda chumbani kulala. Mume anamwambia njoo ule, anambia hapana, inatosha. Nimeshiba maneno ya ndugu zako, maana si kwa mineno hiyo wanayonipa. Mwamba amemalizana na ndugu zake hapa, maana aliwafokea kinoma noma na akawaambia anachokuja kukifanya sio sawa. Ni bora waangalie kilichowaleta, na kama hakuna ni bora waondoke warudi kijijini tu, kwa sababu kuendelea kupigizana hapa mikelele watakuja kuingia kwenye ubaya. Mchizi akaja kumbembeleza mkewe. Mwanamke akawa anamwambia nashukuru sana kwa sababu naona kwa hiki kipindi umeamua kuwa upande wangu, unagombana na ndugu zako kwa ajili yangu. Mchizi anasema mimi na wewe ndo tunaishi hapa, mimi na wewe ndo mume na mke, tunajua ni changamoto gani tunapitia, tunajua ni namna gani tutaitatua. Kwa hiyo usiwe na shaka, mimi wakati wote nitakuwa nipo upande wako.
Sasa hawa ndugu ni kwamba wanachokitaka humu ndani ni huyu mwanamke aondoke, kwa sababu ni kama anamtia mwamba hasara bure na hakuna chochote ambacho yeye ana msaada. Usiku wamegoma hata kulala kabisa, ni usumbufu tu kutaka kuongea na mshikaji muda wote. Jamaa akamwambia mimi sina muda wa kuendelea kuongea. Mama akasema kwa hiyo unataka utuache hapa? Kwa jamaa akasema ni bora muondoke nyumbani, mlango uko wazi, muda bado unaruhusu, daladala zipo, mtapanda daladala, mtaondoka nyumbani. Mimi naenda kulala, kwa mtajisikia mtaondoka au mtabaki, hilo mimi alinihusu, naondoka zangu chumbani kwenda kulala. Mwamba kweli akaondoka chumbani kwenda kulala. Hawa ndugu wakaondoka kutoka kwenye hii nyumba. Siku moja baada ya hawa ndugu kuondoka, usiku mlango unagongwa, mwanaume kwenda kufungua, wanaingia majambazi wakiwa wameshika bastola mikononi. Mwamba anatakiwa awape pesa. Alikuwa na pesa kidogo kwenye akaunti yake ya benki, ikabidi aisafirishe kwenda kwenye akaunti za hawa maharamia. Wana baada ya kuchukua milioni 10 za mshikaji wakaona haitoshi. Hebu wewe mwanamke simama, hebu jitikise, vua hiyo nguo. Mwanamke akavuliwa nguo ya juu. Sasa kidogo mwanamke amejaliwa. Kiukweli yeye amejaliwa, amefungasha kinoma noma, ni wewe mwenyewe ukiangalia unaona yes, hii chuma inabidi nipite nayo. Si mmoja kati yao akamchukua, akaondoka naye huko chemba. Mwanaume alisikilizia milio huyo, wakawa wanabadilishana tu. Wa kwanza kapiga, kachukua wa pili, kachukua wa tatu, ndicho kilichokuwa kinafanyika. Kwa hiyo wana walikuwa wanabadilishana tu huyu mwanamke. Sasa wana wameshaondoka, amebaki mwanaume pamoja na mkewe. Mwamba analia kinoma noma. Anasogea alipo mkewe, anamkuta mkewe ameloa mwili, jasho mwili mzima. Sasa unafanyaje? Inabidi uwe mpole. Mpaka asubuhi hakuna aliyelala kitandani, wote walilala kwenye kitu wakiwa wamekaa. Hakuna mmoja wa kuanza kumsemesha mwenzie. Mwanaume akamwambia mkewe, usijisikie vibaya sana. So ni vyema uamke uende ukaoge tu, kila kitu kitakuwa sawa. Kitakuwaje sawa wakati mwenzako ameliwa na watu wanne? Wewe ungeweza? Mwanamke akalala chini, hata uwezo wa kuamka hana kabisa. Jamaa ikabidi amfosi mkewe, akambeba ampeleke bafuni huyu mwanamke aoge tu, mbona kama analeta mapepe. Alafu akamwambia kilichotokea, fanya kama hakijatokea kitu. Sihitaji mtu yoyote ajue, sihitaji nini wala nini. Kimya kimya. Tutajua huko mbele ya safari namna gani tutarecover. Mimi ndo mmeo, wewe ndo mke wangu, hii ni dhahma imetupata, tutajua namna gani tutaishi nayo. Kwa hiyo haina kwenda hospitali, hakuna nini, wana ikabidi wanyuti, maana hawataki itoke nje, itakuwa ni fedhea. Wewe unadhani utaiweka wapi sura yako ikiwa utagundua mkeo ameliwa na watu wanne, kapigwa mtungo, alafu uko naye humo ndani? Ngoma ni ngumu hiyo, inabidi ukaushe tu uimeze kiume. Mwanamke akahisi mumewe amemaanisha alichokisema, ikabidi ale bati. Ukapita kama mwezi mmoja hivi, mwanamke anashangaa hapelekewi moto na mmewe. Sasa kwa nini mbona sizagamuliwi? Shida iko wapi? Usiku mwanamke si akaitaka, alivyoitaka mwanaume akakurupuka, kwa leo vipi bwana, hebu niache bwana. Mwanamke anasema hapana bwana, mimi na upwilu sasa kwa mwezi mzima mimi inakuwaje bwana? Mimi nautaka sasa hivi. Jamaa akamwambia umechanganyikiwa, bila shaka akili yako wewe sio nzima, una force hapa tu zagamuliwa. Ulizagamuliwa na wanaume wanne, unataka na mimi niingie humo? Mimi siingii humo. Mwanamke akasema wewe tena wakuniambia mimi hivyo, sasa unataka nimwambie nani? Kwani ni uongo? Hivi unahisi kila nikikutizama usoni naona wanaume wawili wanne wanavyoingia wanatoka, wanaingia wanatoka, yaani nawaza kwanza ni bwawa au kisima, nashindwa kupata picha, hata sitaki kujaribisha nijue ni nini. He, mwanamke akaona toba, hili ni baba ndo liliniambia yameisha, kumbe limeyaweka moyoni. Jamaa linawaza hilo. Mwanamke akaona mbona unachonifanyia sio sawa, kwa nini hukuniambia kwa muda wote, kumbe umekaa nalo. Jamaa akasema nashindwa kusahau sasa, najifanyisha nisahau lakini inashindikana. Hii itakuwa ngumu mimi kiukweli kukugusa, kukufanya nini kiukweli kwa sasa hivi, naomba uniache. Jamaa likalala, mwanamke akabaki anaona hii ngoma nilijua imeisha, kumbe ni mbichi. Mama akajipa moyo akajifariji. Walikuwa na muda mrefu sana wakitafuta mtoto ndani ya hii nyumba. Leo mwanamke ameenda hospitali, amepima, ameonekana ana mimba. Mwanaume anatoka kazini, mwanamke anafurahia kweli, anamwambia mume wangu, Mungu ametujibu maombi yetu. Miaka miwili tulipambana, peleka moto peleka na wewe, hatimaye imenasa, nina mimba, nimepima. Mwanaume akajaribu kusoma majibu ya vile vipimo, inaonekana kweli mwanamke ni mjamzito. Sasa mwanaume akauliza, umeambiwa hii mimba ina muda gani? Mwanamke akasema ina wiki 4, yani ina mwezi mmoja. Mwanaume akamwambia itoe. Sasa mwanamke akashangaa, ni itoe vipi? Natoaje mimba wakati tumetafuta miaka miwili? Akamwambia miaka miwili tumetafuta mimba ina mwezi mmoja. Akili zako umechanganyikiwa. Toka uzagamuliwe na wale watu wanne ina muda gani? Ni mwezi mmoja. Sasa kwa nini usijiongeze kuwa huyo mtoto ni mmoja kati ya wale watu waliokuzagamua? Huyu mimi sio wa kwangu. Wana walokupiga miti mwezi mmoja uliopita ndo wenye huyo mtoto, kwa sababu mimi nina zaidi ya kama miezi miwili sijakupiga miti. Kwa hiyo sasa hiyo mimba sio ya kwangu, ni ya kwa wao. Kwa hiyo unafanyaje? Utajua wewe kama vipi, toa.
Mwanamke alitafuta mimba kwa muda mrefu sana, ni miaka 2. Leo amekuja kuipata, anaambiwa aitoe kwa sababu si ya mumewe. Hili kiukweli mwanamke halikukaa vizuri. Aliamua kuificha hii siri kwa muda mrefu, lakini inakuelekea ikabidi tuende kulibwaga kwa shoga yake. Akamwelekeza matatizo yalivyotokea na mpaka sasa yupo kwenye hali gani, na hii mimba inatakiwa itoke ili mwanaume awe na amani. Mwanamke ni kama anagoma kuitoa. Shoga mtu alivyoambiwa vile alimind. Kwa nini ukwenda hata hospitali? Vipi kama watu wangekuambukiza? Yaani kama ungelikuwa umepata matatizo kutoka kwa watu, unakaa kimya eti kisa mwanaume alikuzuia. Huyo mwanaume anajiona nani? Mwamba anatoka kazini kwake anakuta huyu shoga wa mkewe amepoa. Alivyomsogelea ni nini shemeji, mwamba alilambwa kwanza makofi, akala umeme, afu akaambiwa umechanganyikiwa. Kwa mwanamke akapatwa na tatizo, akaliwa na wanaume wanne, haukutaka hata aende hospitali, aende akapimwa ajue kama kuna namna yote hata amepata madhara au hata kama kuna maambukizo yote ameyapata. Wewe kumbe ni kichaa kiasi hicho. Mwamba si akataka kuvua saa kama vipi wazirudi. Wewe, mwanamke alichukua chupa akaipasua afu akamwambia sogea nikumwage utumbo. Nishachanganyikiwa hapo na nijua akili yangu mimi sicheki na mbwa yoyote. Unasemaje wewe? Unataka kufanya nini? Mwamba akaona inabidi niwe mpole, na akapigwa biti akaambiwa asije akaleta mapepe hata kidogo. Kilichotokea yeye mwenyewe ndo aliyekifanya kifikia hapo kilipofikia. Ingawa kama angeenda hospitali toka mapema, huenda wangejua namna gani anaweza kukabiliana na matokeo yaliyotokea leo. Kwa hiyo asilete mapepe. Mchizi ikabidi aende kuongea na mshikaji wake, akamwelekeza kila kitu ilivyokuwa. Unajua mwanzo alipanga iwe siri tu ya familia, lakini kunakoelekea sasa kila mmoja linamzidi, inabidi atafute mtu wa kumwambia ili apate ushauri kutoka upande wa pili. Sasa mchizi anasema yule mwanamke tayari ana mimba na wale wana wanne waliopiga, mmoja kati ya wale sasa sijui alianza kumwaga wa kwanza ndo mwenye mtoto, mimi sielewi. Sasa nawezaje kuvumilia alafu nikubali? Kwanza tu nikimwona mke wangu naona wanaume wanne wanavomla, bado tena uniletee na mtoto. Sitakubali. Wewe unanishauri mimi nifanye kitu gani? Mchizi akamwambia hiyo ngoma mwanangu ni ngumu. Hebu taratibu mshauri mwanamke, ikiwezekana hiyo mimba iende ikatolewe. Ukishaitoa hiyo mimba tafuta mwanzo mpya na mkeo. Jamaa ikabidi aje kumwambia mkewe kesho tunaenda hospitali. Mwanamke akamwambia nisikilize, nimeshakuwa mpumbavu kwa muda mrefu. Niende hospitali kufanya kitu gani? Akamwambia unaenda kutoa hiyo mimba. Akamwambia sikiliza, hii mimba haitoki. Mimi mwili ni wa kwangu. Mimi ndo nilopewa hii mimba. Sikia, nimetafuta mimba miaka mingi. Hii ngoma haitoki, inabaki hapa hapa ilipo. Fanya vyovyote unavyotaka kufanya, bado nitabaki kuwa mjamzito na ni maamuzi yangu, mimi ni mtu mzima na akili timamu. Jamaa akasema oho, kwa kumbe ulikuwa unajua kuwa utakuja uliwe utabeba mimba, kwa ulikuwa ni mpango wako. Akamwambia utajua mwenyewe kama ni mpango wangu ni vipi, ila hii mimba haitoki. Mchizi akaona aha, kwa kumbe wewe kumbe ni mshenzi. Ndio maana kumbe siku ile ulianza unalia, baadaye ukaanza kuugulia, kumbe uliopanga. Sasa kwa nini usingepanga mmoja ukawapanga watu wanne? Mpaka leo hujui baba wa mtoto nani, wewe ni chizi. Mwanamke alimgonga kichwa, piga mgumi. Mwanaume akaona utakuja kuniua baba. Hii ngoma mwamba alivyopigwa ilibidi kwanza afungwe plasta ya pua na aite familia kwanza waje wajadili, sio kwa kipigo alichochezea. Familia ilivyofika ilitoa macho na mdomo. Mdogo mtu anasema inawezekanaje kaka, huyu mwanamke sio kumvumilia, wanaume wanne wanne upo hapa bado unaendelea kukubali? Hapana bwana, hizo hapana, hiyo hatukubali. Huyu mwanamke aondoke, akuache uishi maisha mengine. Shoga yake naye alikuwepo hapa, kama nyinyi mmechanganyikiwa nini? Sasa alifanya hivyo kwa ajili ya kumuokoa ndugu yenu. Ndugu yenu angeuawaje? Wale wanaume walitaka kumuua ndugu yenu. Ikabidi atoe utamu kwa ajili ya kumuokoa ndugu yenu. Nyie mko hapa hamuoni namna gani aliriski maisha yake kwa ajili ya ndugu yenu. Nyie mnapambana tu eti aachane naye, aachane. Anaachana naye vipi? Binti alibanwa, Mungu saidia babake, na binti akaingia humu ndani. Sasa alivyoingia akasema hakuna yoyote atakayeendelea kumtisha mwanangu. Nyie mnataka mfanyeje? Yaani nataka nimsikie mwanaume ambaye yeye anasema nini kuhusu mwanangu. Baba akamchukua mwanae, wakatoka nje, akamuuliza mwanae, unataka nini? Unachokitaka mimi ndo nitafanya. Mimi mwenyewe sio mnyonge. Alafu kwetu sisi sio maskini wala nini. Kama analeta ujinga unarudi nyumbani. Wewe unachotaka nini? Unaitaka hii ndoa au unataka kama vipi uachane na mshikaji? Demu akasema baba, kwa tulipofikia na familia inavyoleta mapepe, huyu mwamba mimi bora niachane naye tu, kwa sababu kuendelea kubaki naye itakuwa ni shida kwa sababu ya hii mimba niloibeba. Sawa, haina noma, turudi kwenye kikao. Wana wakarudi tena kwenye kikao. Baba mkwe akatoa msimamo, sisi tumekubali, hatutoendelea tena na hii ndoa, undugu tutauvunja. Tunachokitaka mtoto wangu apewe taraka, akishapewa taraka kila mtu anachukua hamsini zake, tunaachana, mambo yasiwe mengi. Watu wakasema sawa, bora iwe hivyo, lakini kingine ambacho natakiwa mjue, kwa sababu binti yenu ndo amefanya ujinga, ameleta ugaigai, ujue atapewa talaka, atafungasha vitu vyake, ataondoka, hatopata kitu chochote. Mara akaja mshikaji wake na yule mwamba ambaye ndo mume wa huyu mwanamke, Mwita nje kwanza. Yaani kikao unachomolewa na mtu, unaenda nje mnajadili, mnarudi tena katikati kwenye kikao. Akamwambia, mwanangu wewe umechanganyikiwa na kusikia unakubali swala la taraka. Unajua huyo mwanamke kukwambia wewe umpe taraka ni mtego. Pindi utakapompa taraka ujue kabisa kila kitu mlichonacho mnagawana 50 kwa 50, mzee unaenda kuingia kwenye shida. Kwa cha kufanya, kataa mchongo wa taraka. Kama anaondoka afungashe virago vyake aondoke kienyeji tu. Ila ukikubali taraka tu, mali zako umezitia kikaangoni, kila kitu ulichonacho italazimika muuze ili ugawane na mkeo asilimia 50 kwa 50. Mwanaume akarudi akasema, mimi nimepinga bwana hilo wazo. Huyu mwanamke kama anataka kuondoka aondoke, mimi mwenyewe simtaki na sitaki kuwa naye. Yeye achukue vitu vyake afungashe aondoke, sitotoa taraka. Swala la kumpa mwanamke taraka hapa alipo. Mwanamke akasimama akasema, wewe umechanganyikiwa, mimi niko tayari kuachana na wewe nikaishi maisha yangu, lakini pawepo na karatasi zinazotambulika kisheria kuwa naondoka, tunaachana. Kimdomo mdomo, mimi sio mjinga, nikae miaka miwili hapa alafu nifungashe begi tu niondoke, wakati nguvu zangu na jitihada zangu zimeachwa hapa. Sitaondoka bila karatasi inayoitwa taraka, tena iwe ya kisheria kabisa. Mwanasheria wako anasaini, mwanasheria wangu anasaini. Hii ngoma ikawa ni ngumu, ikabidi ndugu waondoke, hawa watu wabaki humu ndani, maana kila mtu anaona kabisa hapa anaenda kupoteza. Mchizi akamwita tena mshikaji wake, oya, mwanamke amegoma kabisa. Jamaa akamwambia, sikia, tafuta dawa, weka kwenye juisi, mpe, akinywa ile mimba inatoka. Mnaanzia hapo kwenda mbele. Wewe unampenda mkeo? Jamaa sasa mimi nampenda, sema mazingira hii mimba anaoing'ang'ania. Akamwambia wewe nenda fanya hivyo. Demu amelala hapa amechoka zake kwenye mitikasi, mara mwanaume amesimama na juisi, anamwambia baby, najua umechoka sana, nimeamua nikutengenezee fresh juice nikupe walau ikupoze kidogo, najua joto ni kali Dar es Salaam. Mwanamke akamwangalia akaona, wewe unaniona mimi kama mdori, mimi unaniletea juice kwa sababu gani unaniletea juice? Unanihisi kama utaniua hivyo kijingajinga? Wewe, sisi hatufi kijingajinga hivyo, tunaelewa kila kitu. Hiyo juice mimi siwezi kunywa, na kama unabisha, hebu inywe wewe kwanza nione kuwa hiyo juice ulioniletea ni kwa ajili ya kuja kupoza koo. Usinichukulie mimi kama mpumbavu. Hapa ndani ujue kabisa nipo kwa sababu nahitaji nipate haki yangu, na wewe umegoma kunipa haki yangu. Kwa hiyo tutaishi hivi hivi, lakini usichukulie kuwa unaweza ukaniua mimi kinyonge. Jamaa akasema ni lazima utaondoka. Kila njia anayoipanga wewe unajihisi kuwa unaruka, ni lazima utatoka. Bibie anatoka leo chumbani, anataka kwenda sitting room. Ghafla alikanyaga mafuta alikuwa ametegwa hapa, alianguka. Ndugu alikuwa amekuja humu ndani, ndugu wa mume ndo amechezesha ule mchezo, akianguka bila shaka kwa tumbo lake lilivyo, ni lazima ataangukia tu lile tumbo na huenda lolote likatokea. Alivyoanguka akalia huko, watu wakashtuka, mama mtu na shemeji wakagonga mkono, tayari imeshaitika. Mwamba alipata mshtuko, akataka aende kumsaidia mkewe, kwa sababu kiukweli Mwamba bado anampenda huyu mwanamke, sema tu ili sekeseke linaloendelea ndani. Ndugu akamwambia, kaza babu, wewe wa kiume, tumepanga mipango wote hapa, sasa hivi unashtuka, oh, akifa pale. Akifa kitu gani babu? Akifa wote tunaingia vyumbani afu tunasema tulikuwa tumelala, hakuna mtu alomsikia. Mwanamke alilia sana, akapiga sana kelele na akawa anataka msaada, lakini hakuna alokuja kumsaidia japo wote walikuwa wakimsikia. Akampigia simu shoga yake aje kumsaidia, yupo kwenye hali mbaya. Mlango unagongwa kufungua, shoga yake kapita wangu wangu, akaenda mpaka alipo rafiki yake, ikabidi ambebe ampeleke hosi. Anaumwa sana na hali yake ni mbaya sana, maana ametoka damu nyingi sana. Wana walivyoona damu zilivyomwagika wakajua hii mimba tayari imekwenda na mma. Sasa ndugu, hii ngoma baada ya mwanamke kwenda hospitali, Mwamba leo inamuuma sana. Anaona kabisa anaweza hata akaja kumuua mkewe kwa vitu ambavyo yeye akifikiria anaona havina maana. Anampenda bado yule mwanamke. Si akachenjiana na ndugu zake. Kiliumana hapa. Mama na mdogo wako pamoja, Mwamba yuko kivyake. Walitukanana sana, jamaa anamwambia wewe ni mpuuzi. Mara ngapi tunapanga mipango kibao, inataka kufanikiwa, alafu ndo unatoka. Mwanaume unashindwa kujisimamia, unakuwa na maamuzi ya kike kike. Yaani sasa wewe unachorudi nyuma kitu gani? Mwanamke hayupo hapa sasa hivi, ni kufanya mipango mwanamke aondoke kabisa, atoke kwenye hii nyumba. Wewe uko hapa, mara unatetea, mara unarudi, mara unaingia. Oya, Mwamba alimfokea mdogo wake, akamwambia mpumbavu, nisikilize. Nimekunepisha wewe mpumbavu. Unajua kuwa mimi nilikuwa nakuchambisha wewe. Shakupiga sana vidole huku na kusafisha, alafu sasa hivi unaweza kuongea kitu gani, unajisikiaje yani? Unajiona nini? Yaani unajiona umekua wakati mimi nishashikashika sana hiyo na kumwagia maji umekunya, sasa hivi unakuchukulia vipi? Jamaa akamwambia ulikuwa unanishika nikiwa mdogo, kama unaweza nishike sasa hivi wewe ni mjinga. Lazima ujue namna ya kuniheshimu. Jamaa akamwambia sikiliza, mimi nakuheshimu tu kwa sababu wewe ulitanguliwa kuzaliwa. Lakini hata kama mimi ningekutangulia, Wewe usingekuwepo hapa mimi nilipo, kwa sababu akili yako wewe ni blaza, lakini akili kizibo. Hauna akili wewe, ni mpuzi tu mmoja. Sasa sikiliza nikwambie, unataka nikwambie ukweli ujue nini ambacho natakiwa nikwambie? Mimi mdogo wako naweza. Mwanaume gani umekaa na mwanamke miaka miwili, unapeleka moto kila siku, mwanamke anashindwa kushika mimba? Wewe una matatizo, wewe sio wa kiume. Jamaa akamwambia, kwa hiyo unaniletea dharau? Akamwambia sasa sio dharau. Afu ngoja nikwambie, oya, siku ile mkeo mimi ndo nilimla. Yaani mimi ndo nimewaseti wanangu, tumekuja, nimeingia na nimemla mkeo. Ule mchezo niliucheza mimi. Jamaa akamwambia, mama unamsikia? Kwa kumbe wewe mpumbavu ndio. Sasa unataka nikusaidieje? Wewe una mwanamke umeshindwa kumtia mimba miaka miwili. Ilibidi nije nikusaidie nikutilie mimba, kwa unabidi uache kujiona mwanaume sio mwanaume. Ungekuwa mwanaume ungefanya kama sisi tumepiga bao moja tu, alafu mwisho wa siku mwanamke yule pale ana mimba ya mwezi mmoja. Oi, mwamba hakutaka kuuliza. Zilianza kugongwa ngumi hapa, mama wacha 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 wacha, mchizi akaona sio kweli. Kawapigia simu polisi, ikabidi mdogo wake akamatwe kwa ile kesi ya uvamizi la pamoja na ubakaji uliofanyika kwa mkewe. Hii ndo ubaya ubwela. Dogo analialia, haisaidii kitu. Mama anamwambia kaka, mdogo wako anaenda jela. Hebu jaribu jamani, yani mambo ya kifamilia. Familia vipi mke wangu aliliwa? Mwanamke ametoka hospitali, amerudi nyumbani, mwamba ameloa. Mwanamke anamwambia kila kilichoendelea na kijua. Najua kama mdogo wako amekamatwa na yeye ndo aliyeseti ile njama na wao ndo walokuja kunibaka. Najua kila kitu. Jamaa anasema basi nisamehe. Maana sasa hivi ameshajua tayari mtoto aliokuwa tumboni kwa huyu mwanamke ni mtoto wa mdogo wake. Sio mbaya, bado ni familia, ni damu moja. Lakini sasa wanafanyaje? Ngoma ni ngumu. Mwanamke imemuuma na yeye pia kaja na polisi, inabidi wakamatwe kwa sababu walimtegea mafuta ili aanguke, ikiwezekana atoe ile mimba. Na kweli ilikuwa vile. Sasa mwanamke kumbe alikuwa ametega kamera humu ndani, walikuwa wajui, ana ushahidi wote wa mipango alivyokuwa anaipanga, na mama ndo alikuwa anainjinia mchongo. Mwamba na mama yake wakalangwa pingu, wanaondoka jela. Akabaki mwanamke mwenyewe humu ndani. Yaani mnapambana kuja kumtoa mwanamke kwenye mali za ndugu yenu, lakini mnaenda jela, mnamwacha mwanamke peke yake kwenye hizo mali. Kweli bwana, kikiwa cha mtu hata uje uchi utambulia kupigwa hata kidole. Bye bye. Naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Usisahau kupita Movie Tamu. Kule kumewaka zaidi ya huku.